Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Haya. Tuone shughuli.
Halafu jamani Thaspo.
Kanaweza kuwa kanabadilisha miguu kwa miguu yote imechorwa chorwa hiyo. Unaona kanavyotafuta.
Huo ni urembo ameweka, urembo.
Unaona mikono ina nguvu. Majiha, tulia kwanza. Haya, wanaanza kutafutana hapo.
Hiyo ni kawaida ya Majiha kukusachi, akuone upoje na kusoma unacheza vipi.
Wanatafutana hapo kidogo.
Ya, ni mzuri kwenye kukwepa Majiha.
Unaona kanavyotafuta.
Ya, unaona? Majiha ni body punch mzuri sana. Na anaonekana ana power na nguvu kushinda Mfilipino.
Majiha wana nguvu sana.
Lakini wa Filipino huwa wana speed sana nachokijua mimi.
Huyu Filipino anamsoma tu hapo. Bado wanacheza.
Ya, Mungu ibariki Tanzania. Naona mashabiki wa Majiha wanaita Stopa, Stopa, Stopa. Ni jina lingine la Fadhili Majiha. Fadhili Stopa. Naona anapiga nzuri target.
Asimkurupukie huyo.
Majiha siku zote sifa ambayo naweza nikasema na msifu huwa hakurupuki.
Huyu katulia sana huyu.
Anatumia akili nyingi sana Majiha kucheza.
Anacheza na bondia aliyetulia sana.
Unaona anamsachi na jabu yake. Anamsachi na jabu yake, ina maana Mfilipino akinyanyua mkono tu anaweka.
Amegadi, Mfilipino kagadi. Unaona bado
Ameweka gadi kwa sababu kashamuonja ngumi mbili tatu, kwa hiyo anamuona jinsi alivyo.
katulia tu.
Ila kitu ambacho namuona Majiha na mwenzake naona kama anamsoma.
Anacheka, unamwona anacheka.
Huyu jamaa anamsoma Majiha bado. Sababu sijaona bado anarusha ngumi yoyote.
Hajapiga ngumi bado.
Naona anasoma power ya Majiha ipoje, anamsoma Majiha ipoje.
Apigeje?
Anaanza na light yake hiyo. Bado anacheka.
Aka kajamaa kanacheka lakini kaonekana kama kabondia fulani hivi.
Huyu ni bondia, sio kabondia, kwa sababu bondia analetwa kwenye ni bondia mwenye kujielewa.
Unaona? Kwenye mkanda. Majiha muangalie sana huyu mtu.
Hii mechi ni ngumu, mechi ni kali, inaonekana tu.
Mechi ngumu. Unaona jamaa kana gadi?
Yaani anachokifanya kama anavizia kama stopa achoke, lakini stopa anavyomjua mimi huwa ni mtu fulani ambaye hakubali kushindwa.
Atamchosha, atapiga, atachoka, afu atakuja katamkana pambano bado go. Watanzania tuombe Mungu tu kwa sana.
Mpenzi mtazamaji, hilo jina la Stopa usije ukajiuliza ni nani.
Aka jamaa.
Stopa ni Fadhili Majiha, jina lake lingine nickname.
Aka jamaa kanacheza ngumi. Cheza ngumi kama akataki hivi.
Namuona kocha Kwame amekaa kwa makini kabisa, anamtizama Fadhili anachokifanya, nini aongeze, nini apunguze.
Nadhani kipindi
Naona hiyo ni left hook. Pigo hiyo hapa kati nzuri imekaa.
aka jamaa kamejikusanya, kamekuja kwenye mkanda.
Ni wabishi hao waga wakubali kushindwa.
Kakitoa mashine moja hapo. Tunaweza tukaanza ingekuwa hivi.
Mwenyezi Mungu aibariki Tanzania. Majiha inawezekana raundi ya kwanza imeisha, wote wamesomana, wanacheza fair play. Raundi hii sasa ndo tutaona ana mchezo wake na yeye upoje sasa. Unaona akaamua kuchangamka, huyo anaamua kutoka, anaamua kutoa ngumi, lakini Fadhili nilichoona amechokishtukia mguu wake, atamani mguu wake uingie ndani ya mguu wa Mfilipino, kwa sababu Thasbo anataka uingie ndani ya mguu wake ili akuvuruge.
Anakwenda zinapigwa hapa.
Na Majiha anaweza nikasema na experience ya kucheza na Thasbo, kwa sababu hata ile mechi aloshinda kwa Chichimawe, Chichimawe ni Thasbo. Mfilipino anacheka, anajiamini bado, anaona bado asubuhi mimi nitashinda. Umeona kitu nilichokisema, kapiga triple jab na kaongeza nyingine ya 4.
Mwepesi triple jabu hapo zimetembea. Zimetembea tatu kwa wakati mmoja.
Japo hazijakaa target, lakini wana speed. Wanajitahidi kupiga ngumi kwa speed.
Pambano ni zuri, linakwenda vizuri. Raundi ya pili.
Anamdanganya Majiha, anamdanganya, anamuita. Lakini Majiha akashamsoma. Majiha ni professional boxing, ameshacheza na watu wengi. Kuna watu ujue boxers sisi wa Kiafrika tukikutana na ngozi nyeupe hivi huwa tunachanganyikiwa.
Unaogopa.
Tunachanganyikiwa, tunaona kama wanajua sana, lakini huyu bwana ana speed, ana neno experience, naweza nikasema na experience. Unaona body punch nzuri, kampiga kifua. Imekaa nzuri sana, hizo zote zinakaa. Yeye anacheka, lakini naweza nikasema zina madhara kwa kiasi fulani. Anaweza kujikuta yuko chini. Anakuwa kama kaingiwa ganzi. Huyu Mfilipino unaona anakurupuka. Mwenyewe Majiha anakuambia wazee wa Kiepenyani hatufagilii rangi.
Atufagilii rangi. Twende.
Tunafagia, tumeshampiga Mwingereza kwao kwa huyu nani? Kwa hiyo sasa Mfilipino naona ya moto ya za moto za moto hizo. Hizo zinafika zote. Kakubali.
Hiyo kakubali imefika bwana. Halafu wote wanafanana vimo, ila naona kama Majiha kamzidi mwenzie urefu kidogo.
Kilo kilo kidogo sana.
Majiha kamzidi mwenzie urefu kidogo. Ah bwana, sifa yao ufupi bwana. Wafupi hatari. Unaona Majiha sasa akishapigwa ngumi ikikaa na yeye anakurudishia ya moto zaidi ya hilo ulompiga.
Wanaenda.
Kwa hiyo huyu jamaa kitu alichokigundua anafunga sana gadi na anakuja sasa hivi namuona anasogea mbele kwa Majiha.
Pambano inaendelea vizuri. Anafunga gadi sana.
Majiha mwanzo alikuwa na force anaenda yeye, lakini sasa hivi namuona kama anaenda. Na hapo kukata upepo kwa Majiha sahau. Majiha bwana katika mabondia wanasifiwa kufanya mazoezi, Majiha naye anafanya sana mazoezi, ana train sana.
Wanaenda hapa, tunaona hapa.
Yeah.
Mtazamaji nyumbani, zidi kuomba dua, mkanda ubaki nyumbani.
Mungu aibariki Tanzania inshallah.
Mkanda ubaki nyumbani.
Body punch nzuri.
Amtafute sikio.
Amtafute sikio.
Amtafute sikio, ngumi ya sikio nzuri sana.
Kwenye ngumi sisi kitu chenye madhara ni kidevu. Kidevu bwana kina madhara.
Kinayumbisha mwelekeo.
Lakini ukisema kwenye masikio, masikio anaweza kasurvive.
Sasa jamaa na gadi sana.
Kashashtuka kwamba Majiha ana speed. Majiha anapiga body punch nzuri, ana counter nzuri. Kwa hiyo akishindwa kuendelea, akishindwa kuangalia hapo anaweza kajikuta anapoteza, anaweza kajikuta anapigwa ngumi ya kidevu akalala.
Na. Akalala.
Yeah.
Atabadilika baadaye.
Kwa sababu amekutana na mtu ambaye ni professional. Kwa hiyo anashindwa unaona anakuwa anajifikiria, anahisi kucheza ngumi zake.
Anaingiaje?
Anashindwa anaingiaje kwa sababu akiingia anakutana labda na uppercut, anaingia anakutana na right kifua, anaingia anakutana sijui na right, ana right kichwa. Kwa hiyo anakuwa anajifikiria, unaona kama hiyo left hook imekaa. Ikikaa vizuri kwenye kidevu na maana tunasema mengine hapo.
Ni sana tunaanza kushangilia.
Majiha naye anaingia kwa tahadhari kubwa, anaingia na gadi.
Sasa haka jamaa kana kitu.
Yeah.
Kana kitu ambacho kanacho.
Ni mchezaji mzuri.
Kana kitu ambacho anacho. Kwa hiyo kama ana kitu, sisi kama sisi kazi yetu ni kumwomba Mungu Majiha afanye vizuri.
Mungu ataibariki Tanzania inshallah.
Majiha afanye vizuri.
Kwa sababu ni nyumbani, mwenyewe anakuambia anacheza ardhi ya nyumbani, nimebeba mzigo mkubwa sana, mwenyewe anasema neno hilo.
Kana aka Karozi. Karozi kana mchezo fulani hivi. Hii raundi ikiisha mimi nitasema ndio mchezo wake.
Ya Rosi akiisha tena hapa huyo anashtukiza.
Si unaona?
Ni ana ule mchezo wa kushtukiza, ni kwamba ukijisahau tu mimi nimeingia.
Anashambulia. Ni nyoka anadonoa.
Yaani anakurupuka ile titi lakini inakuwa kali. Kwa hiyo ukijisahau unaweza kujikuta upo chini.
Ukijisahau umeenda chini. Si unaona anarukia?
Kwa hiyo Majiha awe makini sana, hapo anavizia kwenye kona.
Si unaona unaona anavurukia.
Na
Basi tunaenda namna hiyo. Mtazamaji hapo nyumbani, endelea kupata burudani hii kutoka TV1. Mambo ni mazuri.
huyo mwenye bukta nyeupe ni Fadhili Majiha kutoka nyumbani Tanzania.
Kutoka TV3
Na huyo mwenye bukta nyeupe na ufito wa njano na mweusi pembeni, huyo ni Mfilipino.
Mfilipino.
Anaitwa Red Rosia.
Huyo.
Na hiyo hapo ni fight dhidi ya Orthodox na Southpaw. Fadhili anacheza Orthodox, Mfilipino anacheza Southpaw. Lakini Mfilipino kitu kilichokigundua kwamba Majiha amemzidi maarifa. Mguu wake anakubali unakaa ndani, yani Majiha anauweka ndani, ya akiuweka ndani na Southpaw kisha mweka ndani unamnyima maarifa, basi anakubali kupigwa.
Unakaa katikati ya mguu.
Kwa hiyo anakubali ngumi zote na kiziki mkuta anakuwa anakubali kwamba nimepigwa. Naona Majiha anatumia ule uzoefu wake wa in out, anacheza anatoka, anaingia anatoka.
Unataka uingie unatoka usikae.
Ila kuna kitu sijakiona bado Majiha anapenda sana kufanya. Akiingia anapiga ngumi zake counter, anapiga yani anapiga 3, yani 1 2 left hook anapiga na uppercut. Au anapiga 1 2 afu anatoka anapiga light. Sijaziona bado. Zile akicheza zile kama akikaa vizuri tunaweza tukasema mengine hapa. Na ndo ngumi zinasema zinampitia ushindi.
Huyu jamaa anajua kugadi sana.
Majiha ana light nzuri sana. By the way ni role model wangu Tanzania Majiha. Wow. Majiha anaonyesha uhai, anaonyesha mchezo mzuri. Anacheza vizuri. Mfilipino anaonekana kaishaingia ubaridi. Kama Majiha akiendelea kukaza hivi hivi, akiendelea kucheza tunaweza tukasema mengine saa hizi. Anampiga mpinzani wake kwa kumchambua. Ni raundi ya 4.
Raundi ya 4 hiyo inakwenda. Raundi ya 4 hiyo. Huyu hapo ni wanagombea mkanda hapo.
Mkanda wa UBO World Champion huo.
Mfilipino katoka Ufilipino kufuata mkanda Mwanza.
Ya Majiha anaona kapendeza sana na kiatu chake hicho cheusi chenye rangi ya gold dhahabu hiyo. Mfilipino anaona kama anakubali matokeo, anakubali kupigwa, anamdanganya na jabu Majiha. Right nzuri sana kutoka kwa Majiha, imekuta, imefika body punch, imefika kwenye kifua.
Kapiga nzuri sana.
Hao ni mashabiki wa Fadhili Majiha wakishangilia stopa stopa stopa.
Stopa, stopa.
Ya. Ukiona mpaka watu wanakuja wanakufuata kiasi hicho, basi wewe ni bora.
Ni bora. Tuna vijana wazuri.
Ya.
Tuna vijana wazuri Tanzania. Siku za mbeleni watakuja kutusaidia.
Mungu amjalie. Ya. Naona dalili nzuri kwetu Tanzania.
Anaitafuta kidevu. Anakitafuta kidevu.
Renz Rosia anakubali ngumi nyingi sana kutoka kwa Majiha. Naona sura inashaanza kubadilika, ila wabondia wa hivyo wanakuwa wazito kuacha.
Wagumu sana kuanguka, haanguki.
Unaweza ukasema anadondoka hapa, anadondoka hapa, anguki.
Haanguki, haanguki.
Unakuta ni mbishi sana, akishawaza Philippines ni mbali. Ndege ile unaenda umepigwa, sio kweli. Kwa hiyo wanajikuta wanajikaa, wanakaza, wanakuta wanavumilia.
Yani haanguki.
Ya.
Haanguki, anakuwa mgumu kweli kweli.
Na Fadhili naye anamuinda humo humo, anamuindia, anampumulia hapo hapo. Ndio sifa ya Majiha, anakwambia mimi nakupiga hapo hapo. Na akikubali kupigwa ngumi ya mbavu tu Mfilipino basi. Ikifika vizuri kwenye mbavu, tunasema mengine hapo. Naona Fadhili yupo kwenye umakini mkubwa sana, anamtizama mpinzani wake. Mfilipino anasema kaka twende bwana, mimi bwana asiachi. Anaonekana hana power, anaonekana amepoa sana, anaonekana kachoka choka, lakini hawa ngozi nyeupe mara nyingi huwa wanatumia technique hii.
Wagumu, wagumu sana, huwa wagumu sana, wagumu sana.
Wanatumia tekniki hiyo kukudhoofisha kwamba nimeshamuweza. Kumbe wapi?
Kumbe wewe unajua umemweza anakupiga.
Anakuwa anakusubiria tu ujisahau akupige.
Ujisahau anakudonoa tu kidogo basi kakuangusha.
Ya. Ni sifa mojawapo ya kuwalegeza maamni wakili, wanasema wanakuchezea kisaikolojia.
Yani anakuwa mkate upepo, anakuwa mkate upepo.
Safi, ngumi nzuri za 1-2 kutoka kwa Majiha. Na left hook nzuri kutoka kwa Majiha kaipiga. Mfilipino sasa ameona ashike. Hata tungekuwa tunasema mengine jamani.
Ameteleza.
Ni bahati mbaya imeteleza tena, imekuwaje? Nataka niseme tena inakuwaje jamani hapa.
Ameteleza. Ameteleza.
Okay.
Majasho yanapiga.
Sasa hivi mchezo unaonekana nanu, ngumi zinaonekana ni mchezo, sio tena vita ule uhuni wa ukabaji.
Sio vita.
Wengi tu walikuwa wanasema wacheza ngumi wakabaji, lakini hapana mpenzi mtazamaji, huu ni mchezo kama michezo mingine.
Ni wakabaji.
Unamwona Majiha anakuja anatembea sasa hivi, anacheza mchezo wake wa kucheza in out nyingi sana. Unaona ile counter imekaa, Majiha naye kakutana na hiyo ngumi hapa kati.
Naye kakutana nayo.
Anajisahau sana gadi ubazi huu wa kushoto, kwa sababu Mfilipino kashaona naye opportunity yake ni huku Majiha alipokuwa wazi.
Anatafuta.
Inabidi stop ajipange aweke gadi. Mfilipino anasubiri opportunity tu.
Anatafuta nafasi tu hapo. Anacheza.
Ya.
Ngumi zinapigwa hapa.
Ngumi zinapigwa tena, zinapigwa tena.
Ngumi zinapigwa hapa. Zinapigwa ngumi hapa vizuri kabisa. Namwangalia Majiha anatafuta anachokitafuta.
Ya, Majiha anatafuta anachokitafuta kwa sababu inaonekana hapo. Yani hapo anajiuliza kwamba huyu vipi, mbona hivi?
Inakwenda. Jab, jab.
Jebi yake naona anamchokoza kwa jabu yake nzuri.
Anamchokoza kwa jebi yake nzuri.
Anamchokoza na jabu yake nzuri. Yaani hapo ukiona Majiha anakuchokoza hivyo na jabu, ujue ukijikurupua tu amekuweka light uppercut zake au left hook zake hizo zamana.
Anakutana nayo.
Ukitoka hapo we kidume. Na ndo kinachoendelea. Kwa hiyo anakusearch, ukikaa tu kakuweka left hook yake hiyo. Yaani hapo unanichanganya, unainama inama wewe.
Inua uso.
Yaani hapo anashindwa tu kumwambia bwana hebu inuka bana.
Inua uso tucheze ngumi.
Hawaelewani tu lugha, lakini angekuwa anajua angeambia hebu inuka bana wewe. Yaani hapo sasa kaamua kumletea ule umafia ule wa mtaani. Minyana minyana. Huyu jamaa anacheka zake tu. Nataka sema mtu anacheka kumbe ndo analia.
Kama anaumia.
Ndo analia. Sisi tunasema anacheka kumbe ndo analia.
Anacheka kama anasema kwa mwenzetu anaumia.
Oh, kumbe ndo anataka kulia hapo anakaza. Majiha anaona anamsearch tena, amemsukuma.
Hey, hey, hey.
Stopa akae makini, akae makini kwa sababu huyu mtu anaamua kukurupuka sasa. Anamtuliza bwana, tulia bwana, tulia. Yaani Mfilipino amekuwa kama yule mtu ambaye hana maneno na mtu. Kwamba mimi bwana, bwana mimi nacheza tu.
Liwalo na liwe.
Ya.
Yaani imekuwa sasa anarusha tu ili mradi bora liende.
Bora liende dakika ziishe.
Bora nimalize yani. Hiyo kukutana nayo. Filipino anakubali, anachuchumaa kabisa, anakubali, anapigwa ngumi mpaka anataka kuchuchumaa.
Naona wenzie wanaangalia.
Wenzio wanaona jamani huyu vipi?
Ndio raundi
Nyekundu huwa hawaitaki marefali kwa sababu Hujulikani muumia, hujulikani hujaumia.
inafanana kama damu.
Hiyo ni round ya 10 ya 9.
Ya 10.
Ni round ya 10.
Hiyo bado si la raundi ngapi? 12.
Hatujajua kama ni raundi ya mwisho au la.
Hawaja.
Nafikiri ni raundi ya 12.
Itakuwa na 12.
Na bondia mpaka akicheza raundi, akimaliza hizo raundi acheze raundi 12, kama mpaka kafika 10 hivyo bado ana uhai wake. Huyu ni bondia.
Bondia kabisa, unaona anacheza na mtu.
Yeah.
Unaangalia hapa unaona kabisa kwamba hapa shughuli ni pevu.
Unaona kabisa huyu ni bondia na ni bondia sasa.
Shughuli ni pevu hii.
Yeah.
Unaiona shughuli hii ni pevu. Unaona anarukia.
Kutana nayo hiyo jabu.
Jabu anarukia.
Huyu Mfilipino anachofanya anarukia na kurupuka.
Anarukia ngumi.
Yaani amecheza Majiha, ameonyesha uhai mzuri, ameonyesha uhai kwenye mpambano lake, anacheza vizuri.
Costa amecheza ngumi nzuri.
Ila ukiwa unacheza kama umekufa kufa hapa kwenye ringi.
Amecheza ngumi nzuri sana Majiha Fadhili. Kwa kweli anastahili pongezi kubwa sana mpaka dakika hii.
Tunampa maua yake. Japo sisi sio majaji, lakini hata nafikiri hata mashabiki pia wanaona.
Aliyofikia hapa. Wanaona alipofikia hapa amefanya kazi kubwa sana.
Sio faa, Tumejitahidi Tanzania.
Kacheza vizuri.
Ya.
Na yote hii ni experience kucheza mapambano mengi.
Naam, naam.
Na unacheza nao awe marangi hayo hayakutishi.
Huyu ameshakutana naye, amekutana nao wengi sana, sijui huko Uingereza,
Tofauti na Ukicheza na mzungu mara ya kwanza unamuogopa kama vile huyu mzungu vipi huyu? Ukiwa mgongeshe tu.
huko Malaysia kashaenda huyu. Kaenda sehemu nyingi sana stopa. Kwa hiyo ana uzoefu nao, hawamsumbui wala nini. Huko Uingereza ndo anaenda kama Kariakoo kila siku.
Ona anavyotafuta huyu. Kanatafuta ka jamaa.
Kana search search lakini Filipino, Thailand, sijui Korea, sili nyama.
Kula vyura.
Kuku hawachinjwi, wanamnyonga.
Kuku, Wanatupia kwenye maji tu huko basi.
Hapana kwa kweli.
Maisha yanaendelea kuchinja chinja, nyinyi mnataka huko.
Ya, namuona Majiha amerelax, amelegeza bode.
Atakosea. Haka jamaa kana ngumi za kurukia.
Unaona uchezaji wa Majiha anaocheza sasa hivi wa kulegeza mwili ni uchezaji ambao unampa maamuzi mazuri ambayo hafikirii. Kwenye ngumi ukikaza sana mwili, wewe unaleta matatizo, unajiletea mwenye matatizo ukikaza mwili. Lakini kama mwili ukilegea, ukijilegeza, ukarelax akili, unampa tabu mpinzani wako kwa sababu anaona mbona huyu mtu achoki achoki, kumbe unavumilia.
Wanakwenda hapa raundi ya 11 hii.
Ya, hii ni raundi ya 11, pambano la ubingwa Majiha dhidi ya Rusia.
Kajamaa kagumu sana ka mtazamaji ulio nyumbani, haka jamani kagumu sana.
Pia anaona Yaani wenyewe kwenye michezo yetu tunaita mbishi kufa.
Haka jamaa kagumu kweli kweli haka.
Huyu jamaa ni mbishi kufa naweza nikasema.
Hizo ngumi hizo bwana, mimi ukinipiga nishakufa.
Hapana bwana.
Hizo ngumi za tumbo hizo zikapigwa nyingi sana.
Hapana bwana kaka bwana, hapana.
Japo nilijaribu kidogo mchezo lakini hapana, ulinishinda miaka 90.
Hapana bwana, hiyo mwenyewe tu uvumilivu wako, lakini huwezi ukafa.
Unaona ya ngumi wapi, haina uvumilivu. Unajua kama hujabondia ukipigwa machozi yanakuja.
Hamna hata Ile hata sisi mabondia kama hujacheza muda mrefu sparring, Unakuta huli ila machozi yanashuka.
Uchungu wa ngumi ule. Machozi yanakuja. Yanashuka.
Yaani haulii ila machozi yanakuwa yanashuka.
Ndio kulia kwenyewe sasa huko. Sasa kutoka machozi ndio kulia.
Macho yanakuwa yameshasahau kule kuguswa guswa.
Kuguswa guswa.
Hapo sasa naona wamecheza. Mfilipino kaona ngoja nikumbatie mimi.
Niangusha.
Nipumue, nipumzike.
Kuna Mfilipino mmoja, mzungu mmoja hivi alicheza na sijui nadhani alitoa kiduku. Alikuwa anamwangukia muda wote mpaka mara ikaisha. Hakuanguka lakini alipigwa sana. Kama sio Prime Classic nadhani itakuwa ni Dula na sorry. Nani Sio Classic.
Ibrahim Class.
Huyu nani Dula nani Twaha.
Ni Twaha.
Alicheza na mzungu mmoja hivi akawa anamkumbatia sana. Lakini mzungu alipigwa.
Na siku zote mchezo wa hivyo unakuwa unaudhi. Yaani mtu kama unacheza afu mwenzako anakukumbatia kumbatia ovyo, anakuwa anakukaraisha na kukera. Stopa aingie na gadi.
Aingie na gadi.
Kwa sababu huyu jamaa anakurupuka. Kashachoka, yani katepeta lakini hataki. Yaani ameshatepeta mpaka hatua ya mwisho.
Anarukia.
Ya, anashtuka shtuka bado anashtua ngumi. Na hiyo ndo mbaya zaidi. Ukijisahau maana yake anafanya chochote.
Anakuangusha.
Hiyo. Safi.
Yenyewe hiyo.
Amba kati nzuri sana.
Hiyo crossing
Hiyo nyingine ya pili.
Haya. Raundi ya mwisho hapo nyumbani. Haya, omba dua Mtanzania aweze kushinda. Huyu Mfilipino ni mgumu sana.
Ya.
Unaona anataka kutafuta.
Ni raundi ya mwisho hiyo, ameamua kufufuka sasa.
Kisha pigwa nyingine.
Lakini kapigwa right hiyo nzuri. Majiha na hiyo left hook imekaa.
Hapa left hook imepita.
Majiha amefanya kazi. So far amecheza vizuri. Filipino kampa upinzani mzuri.
Sana.
Hachoki. Anachoka lakini haonyeshi kama kachoka.
Anamtafuta KO inagoma kabisa.
Ya, KO imegoma mwenzangu.
Imegoma.
Hapo KO imegoma.
Alafu yeye kale ka left kake anakategemea.
Lakini ndo haina power. Alafu mwenzake anaiona kinachotokea, Majiha anakuwa anamuona toka huko anapotoka, kwa sababu kashamsoma mchezo wake ni wa kukurupuka, anaenda akae karibu apige ngumi zake.
Anaitegemea sana Mfilipino.
Sasa kilichokuja kutokea na advantage nzuri, Majiha yeye mrefu kidogo kwa huyu.
Anatafuta.
Umeona Majiha anavyomsachi, anakuwa anamchungulia, anamwangalia kwamba wewe mbona udondoki?
Mgumu sana.
Lakini so far amecheza vizuri Majiha. Ndugu yangu Aidan anasemaga hii ni sayansi ya masumbwi. Kwenye sayansi ya masumbwi bwana kuna maprofesa ndo wao akina Majiha, akina Ibrahim Class. Hao ndo maprofesa bwana. Wapo wachezaji wengine wazuri wakina Mamba, Black Mamba.
Nacheza ngumi hapa.
Sayansi ya masumbwi hiyo.
Filipino anataka kuja kumaliza lakini kutana na ngumi ana sita.
Ehe. Stopa na power. Kwa hiyo akimpiga vile anakuwa anakutana nayo, anaisikia hiyo. Unaona referee anataka kumparamia. Huyu bwana ni bondia.
Mgumu sana.
Kwa hapa alipofika raundi hii ya mwisho.
Kwa uzito huu.
Huyu ni bondia.
Sio uzito wa nani wa Glory Classic huyu.
Hapana.
Huyu ni mzito.
Class na hisi ina uzito wa kilo 58 sijui.
Hawa ni 52 eh?
Ya, hawa ni 52.
Huyu angekutana na mawe angejua kuzaliwa. Kwa hivyo Majiha yanifurahisha sana.
Majiha
Majiha Fadhili.
Kakutana na left hook hiyo.
Left hook nzuri. Left hook nzuri. Ila jamani mgumu sana.
Sana, ametrain.
Ni mgumu sana.
Huyu kafanya mazoezi, amefanya mazoezi. Ingekuwa hajafanya mazoezi tungekuwa tunasema mengine saizi hapa.
Tushaondoka hapa ukumbini.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.